Zoezi la upangaji, Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, mpaka sasa mradi umetekelezwa kwa 100% na zoezi la kuwapanga wafanyabiashara ndani ya jengo limekamilika, ambapo mpaka sasa wafanyabiashara na vitengo vipo kama vifuatavyo. Kitengo cha maharage kina jumla ya wafanyabiashara 129, mchele jumla kuna jumla ya wafanyabiashara 58, mchele rejareja una jumla ya wafanyabiashara 12, matunda jumla ya wafanyabiashara 154, miwa wako wafanyabiashara 45, mboga mboga wafanyabiashara 76, bucha wako wafanyabiashara 8, mihogo na viazi wako wafanyabiashara 74, vifungashio wako wafanyabiashara 24, bidhaa mchanganyiko wako wafanyabiashara 1005. Jumla wafanyabiashara walioingia katika soko hili ni 1005. Tangu mradi ukabidhiwe, jumla ya shilingi milioni 35 na 48 elfu zilikusanywa, ambapo mchango wa makusanyo katika kila kizimba au katika kila biashara umeainishwa. Fremu wamechangia jumla ya shilingi 400,000, vizimba zilikusanywa jumla ya shilingi milioni 10,140,000, mizigo zilikusanywa jumla ya shilingi milioni 15,172,000, meza kwa maana ya vizimba pia vilikusanywa jumla ya shilingi milioni 9,336,000, hivyo kufanya jumla ya makusanyo kuwa milioni 35 na 48 elfu. Umuhimu wa mradi, Mheshimiwa Katibu Tawala, mradi umesaidia kuongeza ajira takribani 1000 kwa wananchi wetu. Pia umeongeza vyanzo vya mapato vya manispaa kwa sababu soko hili linatarajiwa kukusanya kwa mwaka likifanya kazi in full capacity, linatarajia kukusanya jumla ya shilingi milioni 958 na 28 elfu kwa mwaka. Pia umesaidia kuongeza mazingira mazuri ya kibiashara na miundombinu kwa wananchi, na kwa ujumla umesaidia kusogeza huduma hii ya soko kwa wananchi kwa karibu. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Katibu Tawala.
Lakini kwa namna ya pekee sana nimshukuru mama yetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuondolea kero wa Tanzania. Na sisi tukiwa wafanyabiashara wa soko la Tandale tunashukuru kwa jitihada hizo. Faida tumeiona, tunayo soko kubwa kabisa la kisasa kabisa ambalo karibu wa Tanzania wanaweza kulitumia, na sisi ni wanufaika namba moja. Kwa nafasi kama mwenyekiti wa soko la Tandale nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wote ambao Mheshimiwa Rais amepata fursa ya kuungana naye katika mamlaka yake. Mheshimiwa Katibu Tawala, popote penye mafanikio lazima tunazo changamoto. Wafanyabiashara mbalimbali wamekueleza changamoto tulizonazo kama uingiaji wa maji ambao unasababishwa na ukosefu wa vioo, kama pampu ya maji ya kutumia katika maeneo mbalimbali, kama ukosefu wa banda la mamalishe, kama ukosefu wa taa nzuri zinazoweza kuangaza bidhaa, kama ukosefu wa barabara kwa maana ya ruti za magari na kadhalika. Kwa hiyo hizi ni kukabidhi Mheshimiwa Katibu Tawala kama changamoto, na mimi kwa imani yangu kwa nafasi iliyo nayo zinaweza kutatuliwa. Baada ya kusema haya, nikushukuru wewe na ujumbe wako, niwashukuru wote na niseme kwa niaba ya wafanyabiashara tunawashukuru sana, asante.
Niwape hongera kwa kuhamia pamoja na changamoto zilizopo. Kwa kweli niwape hongera sana kwa kukubali kuhamia na kuanza kutumia soko ambalo limejengwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hakika tumpongeze kwa mazito mengi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia hafanyi peke yake, anasaidiwa pia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert John Chalamila, naye tumpongeze sana. Atumpongeze sana pia mkuu wa wilaya yetu Saad Mtambule pamoja na wenzake wote. Mimi naitwa Dr. Toba Nguvila, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Tandale sio mara ya kwanza kuja, nimekuja mara nyingi. Leo ni mara ya nne rasmi, lakini kwa maana kuja kimya kimya, nimekuja mara nyingi ili kufuatilia kuona utekelezaji wa kazi unakwendaje. Nimekagua, nimejiridhisha pasina shaka, yako baadhi ya mambo yanahitaji kufanyiwa kazi zaidi na yako mengine mazuri, lakini mengi yanahitajika kufanyiwa kazi haraka ili kusudi soko lote lifanye kazi. Hatuwezi tukabaki kimya wakati Mheshimiwa Rais ameweka hela nyingi hapa. Iwe usiku iwe mchana, ni lazima tufike hapa. Jambo la kwanza, Ona maagizo maeneo mbalimbali ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kufanya kazi masaa 24. Na hapa kwenye soko la Tandale ni moja ya eneo ambalo linapaswa kufanya kazi masaa 24. Kwa sababu bidhaa ambazo zinaingia hapa zinatoka maeneo mbalimbali ya nchi, ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Zingine zinaingia usiku, zingine zinaingia mchana. Kwa hiyo ukiwanyima watu wasifanye kazi usiku, maana yake nini? Ziko baadhi ya bidhaa zitaoza. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelisimamia hilo la kufanya biashara masaa 24. Na sisi kama watendaji, hasa mimi mtendaji mkuu kwenye mkoa, ni lazima nichukue hilo na nisimamie kuhakikisha kwamba soko hili la Tandale linafanya kazi masaa 24. Sasa hili lifanye kazi masaa 24, yako masuala mbalimbali yanapaswa kufanyiwa kazi. Nimeona changamoto ambazo mmesema, nimezipokea, lakini lazima tutolee maelekezo kwa maana ya utendaji. Na wakati mwingine ukiondoka bila kutolea maelekezo, utakuja wakati mwingine unakuta bado. Umesikia kamati ya siasa ilipita, lakini bado. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa muktadha huo, injinia wa manispaa ya Kinondoni, afisa biashara, umeona bidhaa za wafanyabiashara zinaloa, mvua ikipiga maji yanaingia. Leo ni tarehe 6, siku ya Jumatatu. Inapofika tarehe 20 mwezi huu, maeneo yote haya yashakuwa covered, kwa sababu siwezi kurudia tena. Na progress hiyo niione kuanzia tarehe 10, nione mmeanza kazi ya kurekebisha haya mpaka tarehe 20, habari ya mvua kuingia iwe imeisha. Na hili ni kuhakikishie kwamba nitakuja kufuatilia mara kwa mara. Nenda mkurugenzi yuko hapa, kakae haraka sana, tafuteni budget, tengeni ije fedha ikawe maeneo haya. Hatuwezi kuwa na soko zuri kama hili alafu bado wananchi wakaendelea kupata tabu. Haiwezekani Mheshimiwa Rais ajenge soko kama hili na sisi ambao tunamsaidia tubaki tuna kimya kimya, haiwezekani. Kwa mpaka tarehe 20 maeneo yenye shida yashakamilika. Umeona kwenye mambo ya taa, taa hizi ni hafifu, hazimuliki chochote. Nendeni mkatafute zile taa zenye kilowati kubwa, zenye watts hali ya juu, ambazo zitakidhi haja na hoja ya kufanyia biashara kwenye soko. Hivi vitaa vidogo vidogo hivi hapana, vya kumulikia kunguni. Lakini kwenye kufanya biashara tafuteni taa kubwa. Injinia, mkurugenzi, afisa biashara, nayo hili mpaka tarehe 20 habari ya taa ni kitu kidogo sana. Tena hata tarehe 20 sifike, kwa sababu taa ziko nyingi na bei ni ndogo, haihitaji muda mrefu. At least mpaka tarehe 10 hivi mwezi huu wa kwanza tuwe na taa ambazo zinakidhi haja na hoja. Tunapokuja kukagua tena tusione kasoro kama hiyo. Nimeona habari ya watu kuendelea kufanya biashara nje. Hiyo niseme tumesharuhusu soko lifanye kazi. Kama kutakuwa na mtu mwingine anafanya biashara nje, ni lazima uchukue hatua za kisheria. Na mwenyekiti wa wafanyabiashara, nisingetamani kuona mtu anafanyia biashara nje, awe mamalishe, awe machinga, vyumba vipo, vizimba vipo, hata kama kuna kasoro virekebishwe wakati biashara inaendelea kufanya. Na nimesema mamalishe, kuna eneo letu kule tumetenga kule juu. Mitungi unasema mamalishe wako 56 sijui 55. Hivi mkurugenzi, mitungi 55 mnashindwa ili soko lifanye kazi? Kwa sababu kunavyokuwa na mamalishe kule juu, ngazi ya pili na ya tatu watafanya biashara. Kwa sababu mtu anapokwenda kula akipiga jicho huku kuna bidhaa, huku kuna bidhaa. Nimeona pale juu mlemavu yuko hapa anafanya biashara. Atafanya biashara kama watu wapande juu? Kwa unapokuwa na chakula kule juu, Kunapokuwa na mabanda ya madawa chemicals kule ya mifugo, maanake ni rahisi watu kupanda na kushuka. Ndio maana tumeweka mpangilio. Kuna maeneo bidhaa za wafugaji tu, awe kuku, ng'ombe, bata na wengine wanyama. Kuna maeneo kwa ajili ya mamalishe, ili mtu apande maeneo yote aone biashara. Tunapojenga majengo ya juu lazima kuwa na mpangilio, sio wote wawe chini, hapana. Kwa hiyo ningetamani sana inapofika tarehe 20 na mamalishe wote waanze kufanya biashara ya chakula kule juu. Nikija tena na mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, nikimleta hapa asione tena biashara ya mamalishe kuwa nje. Ni kukosa ubunifu tu ninyi wenyewe wakurugenzi. Kuweni wabunifu, msaidieni mkurugenzi vizuri ili kazi ya wananchi iwe ni rahisi. Nisingependa wa mamalishe, Mheshimiwa Rais amefanya kazi ya nishati safi, anahamasisha nishati safi, na mamalishe wengi si wakina mama. Hivi nyie akina mama mnataka kumsaliti Mheshimiwa Rais? Mnaweza kweli? Hamwezi, si ndio? Kwa hiyo mitungi ya gesi iko mingi na mingine tumegawa bure. Kuna dhambi gani kuwagawia mitungi ya gesi alafu wakaanza kufanya biashara? Kesho ifungwe pampu na maji yaendelee kutoka. Kesho Jumanne pampu ifungwe na maji yaanze kufanyeje? Kutoka. Haiwezekani watu wakafanya biashara hapa kuna vyoo alafu hakuna maji. Ni disaster. Nataka kesho maji yaanze kufanyeje? Kutoka hapa. Na hilo generator anayehusika tukitoka hapa aende haraka sana kuangalia nzuri pale Kariakoo. Hii pampu nzuri pale Kariakoo ije kufunga hapa. Pamoja na generator mkafanye procurement system mpate hapa. Haiwezekani. Miundombinu safi, jengo kubwa, halafu vitu vidogo kama hiyo haifanyike. Haiwezekani. Hili la ruti ya magari kupita hapa ni katibu tawala wa wilaya. Hebu nendeni pale mkakae na mkuu wa wilaya, mwiteni RATRA, alafu mwiteni kiongozi wa wafanyabiashara, mkae mzungumze nao. Kama kutakuwa na changamoto niambieni, niwaite mimi. Lakini hili liko chini yako, unaliweza, la kawaida sana, kwa sababu ruti hapo kuitengeneza sio kazi kubwa, kwa sababu ruti inaangalia watu wako wapi. Hapa kuna soko kubwa la Tandale ambayo inatakiwa lifanye kazi masaa 24. Ni lazima wateja wafike, wachukue bidhaa, waondoke. Sio wote wana magari, wengine hawana gari, hata pikipiki hawamiliki, hata baiskeli. Kwa hiyo kunapokuwa na ruti ya magari ni rahisi kufika, kuchukua, kushusha, watu wachukue bidhaa zao, warudi majumbani. Kwa hili wiki hii katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni mwiteni RATRA, yuko hapa Dar es Salaam, mkae mzungumze, hii ruti ianze kwa ajili ya kuchochea uwekezaji huu mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameufanya. Hatuwezi kubaki kimya kimya wakati Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa sana. Na wewe mwenyekiti wa biashara uko hapa, Dasi yuko hapa, mtendaji wewe mkurugenzi uko hapa. Hili jambo lifanyike wiki hii mpaka Ijumaa nipate majibu. Mmekaa na manager wa RATRA na mmekubaliana.
Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, ni kuahidi kwamba tutakapotoka hapa tutaenda kulishughulikia na tatizo la maji litatoka.
Mbele yenu ni katibu tawala wa wilaya hii ya Kinondoni, naitwa Warda Abdallah Obathan. Nimeambatana na katibu tawala wetu wa mkoa ambaye ndio bosi wetu wa mkoa kiutendaji. Kwa hiyo niko hapa mimi kupokea maelekezo yote ambayo katibu tawala wa mkoa atatuelekeza, na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuyafuatilia, kuyatekeleza na kuweza kuwapa amani ya roho wafanyabiashara hapa. Na pia nikupongeze Mheshimiwa Katibu Tawala kwa kuwafanya wafanyabiashara ambao walikuwa wakiteseka kule nje na jua na kuhamasisha waweze kuingia ndani na kutoa fursa wafanyabiashara mbalimbali waweze kuingia humu ndani na kuweza kufanya biashara. Na changamoto zenu tumezipokea na tuko tayari kuzitatua.